Ulilalamika sana kuhusu kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Wachezaji wa Yanga walikuwa 7 hivi sasa Kibabage naye kawasili kule Tunisia kwa ajili ya kambi ya kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria.
Kibabage. Kibabage sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji wa Yanga na Yanga ndo mpaka sasa hivi timu imekuwa na mafanikio. Lakini tunalalamika sana. Lakini kuna ukweli ambao tutaki kuuona. Unajua Yanga imefanya rotation ya wachezaji sana. Yaani hao kina Nelson Kibabage, wakina Mkude, wakina nani wameonekana wanacheza. Kwa hiyo kuitwa timu ya taifa ni kawaida kwa sababu si wameonekana wanacheza. Ni tofauti na wale wachezaji, kwa mfano kama Duchu Kameta sio mchezaji mbaya lakini hajachezeshwa. Chilunda sio mchezaji mbaya lakini hajaonekana, hawezi kuitwa timu ya taifa. Kwa wale wanaoitwa wameonekana wanacheza na wakipewa nafasi ya kucheza wana perform vizuri. Hili ndio tatizo lililopo kwamba wachezaji wa Yanga na kikosi chao wanafanyiwa rotation. Hata Dennis Nkana amechezeshwa. Sasa wewe niambie, Nkana nje kwa Simba alikuwa na namba yule, lakini mbona Yanga anacheza? Robertinho yule Nkana amchezeshi hata kwa panga.
Kwa hiyo Nickson Kibabage ni kama kuna makosa madogo tu alifanyika akaachwa, lakini wakakumbuka kwamba kuna kijana kaachwa kule
Wameona kwamba huyu kijana atakuja kutusaidia. Kibabage anacheza, anaonesha. Unajua kwa kama Kibabage Yanga angemsajili wakamweka ndani, wasimtumie timu ya taifa leo asingeitwa. Yaani kama Kibabage angesajiliwa kwa bench kama vile tunafanya Simba, asingeitwa. Kwa hiyo ina maana timu ya taifa tusipokuwa makini, Yanga ipo siku watatoa kikosi chote.
kwa sababu ya kuwapa nafasi wachezaji wa ndani.
Yanga anawapa nafasi watu wanaonesha viwango vyao. Ni tofauti na sisi tuna wachezaji afu hawachezi. Mechi, unajua Simba tunacheza mechi ngapi? Mechi kama 4 hivi. Lakini tuna tamasha la Simba Day, tuna mechi ya Manungu, tuna mechi ya Dodoma, tuna mechi ya Ngao ya Hisani, mechi mbili, mechi 6. Lakini kuna wachezaji mpaka leo wamesajiliwa hawajakanyaga uwanjani. Kwa sasa ile kitu inawaua wachezaji. Ufikia mchezaji wewe uko benchi afu unaona mwanao anaitwa timu ya taifa, utatamani kweli kuendelea kuchezea hiyo timu? Inauma roho hata kama uko kwenye brandi kubwa, lakini uchezeshwi sasa. Lazima umie nafsi.
Kwa namba pale za Yanga zimeongezeka kama ulivyokuwa unalalamika awali. Kikosi cha timu ya taifa asilimia kubwa wachezaji ni wa Yanga. Wameongezeka, wamekuwa 8 hivi sasa.
8 kwenye 11. Hebu angalia, bado wachezaji wawili tu timu ya taifa hiyo ya Yanga.
Wote wa moto.
Afu wote wako moto. Kwa sababu gani? Yanga mimi nawapenda. Yanga anakuza kipaji. Yaani ukiona wachezaji unawachezesha, unakuza kipaji chao. Ndio maana hichi kitu tunakiongeaga. Jamani, sisi tunavaa jezi ya Simba, sisi ni wana Simba. Lakini kumsifia Yanga anachokifanya sio ubaya. Mpira sio uadui. Panapo ukweli unasema. Wale wachezaji wanaoitwa Yanga wana deserve kwa sababu wanachezeshwa, wanaonesha kiwango chao. Sisi tunalalamika wachezaji wetu hawaitwi, hawaoneshi kiwango. Wako wapi? Wanakaa benchi kila mechi. Unawasajili wachezaji wanaokaa benchi. Sasa bora waache hata waende Mtibwa, waende wapi wakacheza. Unaua viwango. Kwa hiyo Kibabage kuitwa timu ya taifa kwangu ni sawa, kwa sababu ni aliitwa kwenye mechi zake na klabu yake akaonesha ana kitu. Nadhani hata kocha kumuita ameangalia kwenye mechi zile alizocheza.
Kwa hiyo matumaini ya kikosi cha timu ya taifa hivi sasa katika michuano ya marejeano huko inaweza ikawa iko namna gani kwa maoni yako?
Kwanza matumaini, kwanza Yanga ameibeba timu ya taifa. Yani
Tukumbuke lakini kuna kina Samatta, kina Msuva, kina.
muhimili wa timu uko Yanga mpaka sasa hivi. Muhimili wa timu ya taifa uko Yanga. Kwa Yanga ameshikilia nchi yetu hivi. Tunaomba wachezaji wa Yanga wakafanye kile ambacho tunakitegemea, kile ambacho tunakitumaini kukipata, wakafanye kwa juhudi, waiheshimishe. Unajua Tanzania ikishinda sio wenyewe, hadi sisi wana Simba tumeshinda kwa sababu ni Watanzania. Kwa wakapambanie nembo yao. Inshallah Mungu alete kheri. Mpinzani tunakutana naye ni mgumu. Kwa lakini inawezekana kama wataamua.